Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, niko nje ya studio hapa, so utakaposikia kelele kelele za hapa na pale na nini, so ni watu tu wako wanaendelea na shughuli zao na nini, so na mimi nikaona wacha bwana, nikiwa huku kidogo na pungo pungo upepo, wacha niwasogezee madini mawili matatu hapa, tuone watu wanasema nini kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko. Tuko na Mwijaku. Mwijaku bwana, kama msemaji wa Instagram, DC wa Instagram, mtu ambaye anafuatilia mambo kwa undani kabisa na kuja na hoja mbalimbali. Mwijaku bwana pia ameweza kufunguka hapa kuhusiana na sakata la Hakimi na mkewe, na tumeona upande wa Baba Levo. Baba Levo yeye ameweza kukataa na kusema kwamba bwana, haiwezekani akaandika mali zake jina la mama yake, kwa sababu wao wako kwenye familia wapo watoto wengi sana. Kwa hiyo manake siku ikitokea mama kafariki, unashangaa anaanza kuvutana tena na ndugu zake kuhusu mali zake. So anasema yeye hawezi kufanya hicho kitu. Mtu mmoja pia anasema kwamba Haji Manara akaja akakataa, akasema ni bora ugombane na ndugu zako kuliko mtu mwingine kibaka tu kutokea mtaani aje achukue mzigo wako aende akastarehe na wanaume wengine. Unaona bwana. So mijadala ni mingi kweli kweli. Mijadala ni mingi, ni mingi, ni mingi haswa. Sasa hapa bwana tuko na Mwijaku. Mwijaku pia amekuja hapa na kufunguka kuhusiana na hiyo issue, ambapo Mwijaku yeye amekuja na kuposti na kusema kwamba mtu ana nyumba yako mtu una nyumba yako moja na katoyota, unaanza kumuiga Hakimi. Anasema kwamba mtu una nyumba yako moja na katoyota, then unaanza kumuiga Hakimi. Hebu fanyeni kazi jamani, acheni kuwapa wakati mgumu wake zenu majumbani kwenu ko. Anasema wanawake hawapumui, kidogo tu Hakimi katufundisha, kidogo tu Hakimi katufundisha, kidogo tu Hakimi katufundisha. Kitu gani iko na Toyota yako moja na servant kota ya matofali ya kuchoma? Hebu ache hizo bwana. Akaja Mwijaku akasema kwamba asanteni kwa kunena. Akaja akasema sasa we mama yako utamrithisha nini wakati we mwenyewe unalelewa na huyo topazi wako? Anasema wacha wenye nacho waongee, kenge wewe, waganga njanye kama mimi tu. Anasema tukaeni kimya, sijawahi kumwona ndugu yako hata mmoja nyumbani kwako. Sasa hiyo ni akili ya kufanya kama Hakimi? Utaitoa kwamba sasa hiyo akili ya kufanya kama Hakimi utaitoa wapi? Yakaja akasema subiri na wewe huyo mke wako amwandike mama yake ndo utajua ujui. Yakaja akasema sasa wewe brother, kila kitu ni mali ya mwanamke, kaa kwa kutulia, kwa sababu kwamba Toyota mbali huko aisee, wana mitungi ya gesi midogo tu na TV za inchi 32, lakini utakavyomkuta anazungumza kwa sababu kwamba gesi na TV mbali hivyo, ana boxer tu naye Hakimi eti kamfundisha Yasema boxer mbali hivyo huko kazi yake ni kubeti na hana chochote, halafu anasema Hakimi katufundisha. Kwa sababu kwamba unadharau Toyota na matofali ya kuchoma, alafu unavaa alafu unamvaa tajiri Mondi. Anasema kwamba kwa kusema eti range zake kwa kusema range ni gari za kike. Hapa mwingine pia akaja akasema we tulia, anasema kwamba haupo kwenye kundi la wanaume watafutaji wewe. Manara na Diamond Platnumz washaelewa, wewe tulia. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo wewe mwenyewe unalelewa na mkeo unaogopa, brother tulia. Pia akaja akasema kwamba kwanza wewe ng'ombe huna chako, kila kitu ni cha mke wako, ndio maana inakuuma, huna chako. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi kama mtetezi wa wapambanaji wote, Mwijaku tunakupa masaa 12 ya kufuta kauli. Inatukatisha morali wa kupambana. Wahuni hata 100 weka kwa Mama Asab.
Kwamba lakini anasema kwamba wauni hata 100 weka kwa mama as soon as possible. Mwingine pia akaja akasema kwamba kafanya vizuri bwana we, kwa sababu kwamba hao watabakia kuwa wajinga na wajinga ndio waliwao. Hata Hakimi kwamba okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu ananitia moyo, kupika naweza kupika hata mimi pia, wacha tuende kazi. Mwingine akaja akasema kwamba hasa kwani kumfulia, kumpikia, kumtia moyo ndo nimlipe? Come on guys, lilikuwa jukumu lake kwa muda huo, hivyo hivyo ilivyokuwa jukumu langu kuprovide mahitaji yote kwenye familia. Jamaa hajui maisha yake. Anasema kwamba kwamba jamaa hajui maisha yake, kwamba jamaa hujui maisha yake, amepambanaje mpaka kufikia hapo alipo, amejitoa kiasi gani kwa ajili ya kuishi kuirisha hiyo familia, kuivisha, kuitunza kwa hiyo miaka miwili. Hamna mantiki yoyote ya kugawana mali kwenye talaka. Kama ni chako chukua, kama ni changu basi kiache. Acheni upumbavu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi na msapoti Hakimi kwa 100%. Make hata vitabu vya dini vinasema kuwa wanawake tuishi nao kwa akili tena kubwa. So sioni haja ya kumlaumu sana huyu mwamba wa PSG. Hongera kaka Hakimi, umecheza karata safi. Mwingine pia akaja akasema huyu kenge naye haoni kama Hakimi yuko sahihi. Anasema kwamba hebu mfikirie, ndo ingetokea sasa wamegawana mali, sasa hivi jamaa angelikuwa kwenye hali gani? Na ndo mtafutaji. Mifano ipo tu. Yule jamaa alichezea Arsenal, alifirisika kisa taraka. Wanawake wengine wanataka kwamba wanataka ndo kwamba wanatoka na mastaa kwa ajili ya mali. Punguzeni upumbavu. Mwingine pia akaja akasema kwamba acheni kujifanya mnajua sana. Ashraf toka aanze mpira karibia miaka 9 sasa, malipo yake 80% huwa yanaingia kwenye akaunti ya mama yake na yeye hupewa 20% tu. Sasa mnavyoiweka hii kama vile alianza hivyo baada ya kuoa wakati ndoa yao ina miaka 3 tu. Alafu wadada wengine ni wadangaji tu jamani, maana huwezi kukaa na mtu miaka 3 alafu ukaomba nusu ya mali zake alizopambania toka mdogo hadi sasa. Ila zaidi angeomba fidia kidogo ambayo najua Ashraf angempa tu. Kuna watu wataleta mambo ya watoto vipi? Wazungu huwezi kukimbia jukumu la watoto, na hapo ndio kitu child support kinaingia. Lakini pia hakuna sehemu inasema eti Hakimi amekataa kuhudumia watoto. Kama shida ya mdada haikuwa mali, kwa nini asingeomba talaka then akaendelea na maisha yake? Mali anataka za nini? Na kudhihirisha kuwa anatamaa na mali. Kesi ya Hakimi ya ubakaji ndo kwanza imefunguliwa, ila yeye kawahi kuomba talaka bila hata kusubiri hukumu kujua ni kweli au sio kweli. Lakini pia inasemekana kuwa akaunti ya Hakimi ina karibia bilioni 45, bilioni 45 unaona bwana, ambazo ni dola milioni 24 ambayo inatokana na ila 20% ambayo huwa inawekwa kwenye akaunti yake. Sasa wai hakutaka japo nusu ya hiyo pesa? Sema yeye hesabu yake alijua zipo kwake. Lakini pia kuona hii ndoa ina matatizo, huwezi kukaa na mtu miaka 3 na haujui kuwa almost hela zake zote na mali zake zote zipo chini ya jina la mama yake. Basi kwa kuwa talaka imeombwa na Hakimi anadai mali ya kwamba na Hakimi adai mali ya mke pia wagawane. Anasema kwamba mdada alistahili angalau fidia kidogo ya kindoa, ila sio 50-50. Tayari kweli kweli.